Jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani katika masinagogi yao, watawapiga. Bwana, usiwahesabu dhambi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Jana tumefanya sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni kati ya mafumbo makubwa ya imani yetu, yaani Mungu anayetaka kuwa sawa na wanadamu, Mungu anayechukua hali yetu ya ubinadamu. Nasema ni fumbo la imani kwa sababu katika nasadiki symbolum tunasema Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Na hivi jana tulitaka kujifunza au kutafakari kwa kina kwa nini Mungu ni mtu kweli. Na bila shaka tulitafakari katika adhimisho la jana kwamba Mungu ni Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Na hivi ni Mungu anayefahamika. Mungu sio nadharia. Angekuwa ni Mungu ambaye si Mungu pamoja nasi, pengine hatungemfahamu. Au angekuwa ni Mungu ambaye anaendelea na shughuli zake huko mbinguni na hashughuliki na binadamu. Lakini Mungu wetu sisi ana sura, anaongea lugha yetu, yuko pamoja nasi. Na Mtakatifu Yohana alitukumbusha jana kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, yaani logos, ile hekima, akili, haki ya Mungu ikafanyika mwili na akatengeneza makazi yake kati ya wanadamu. Waebrania wanasema ni Shekinah, kwamba huyu Mungu si tu anakaa nasi bali amejenga makazi yake kati ya wanadamu. Tukakumbushwa pia kwamba Noeli, yaani kuzaliwa kwa Kristo, kuwe pia ni kuzaliwa kwetu. Wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ni nafasi pengine ya kuanza upya kama wana wa Mungu. Mtakatifu Ireneo anasema kuzaliwa kwa Kristo kunafanyika tendo la mabadilishano. Mungu anachukua hali yetu binadamu na sisi binadamu tunafanywa wana wa Mungu. Na hivi kuna mabadilishano. Hadhi yetu ya kibinadamu imenyanyuliwa, utu wetu umepewa hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Na hivi tunapotembea tutembee kama wana wa Mungu. Ndio maana tulisema kama Kristo hazaliwi ndani mwetu, basi Noeli haijafika kwetu. Na nadhani kila mmoja wetu hapa ndani kadiri umri wake ndio pengine Noeli alizozisherehekea. Lakini kama hujamruhusu hata mara moja Kristo azaliwe katika maisha yako, kwako wewe Noeli haijafika. Na hata tukisherehekea mara 100, mara 1000, kama Kristo hajazaliwa kwako, basi ujue hata kuimba kanisani ni kufanya mapambizo tu au mapambio. Liturujia zetu hazina maana, kusali kwetu hakuna tija kama hatumruhusu Kristo aweze kuzaliwa katika maisha yetu, yaani achukue umwilisho, Yesu aweze kuonekana katika maisha yetu, katika kila jambo tunalofanya, kama vile Musa alivyokuwa anatoka mlimani akiwa ametoka kupokea amri 10 za Mungu. Waisraeli wanasema waliona uso wa Musa ulikuwa unang'aa, lakini yeye hakujua. Alikuwa anang'aa ule utakatifu wa Mungu, yeye hakujua, watu walijua. Je, sisi kama na kina Kristofa, wabebaji wa Kristo, tunapokutana na wengine wanaweza kutuona tunang'aa? Wanaweza kuona kitu cha pekee kwetu kwamba sisi kama anavyosema Mtakatifu Paulo, si mimi naishi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na tunakomunika kila siku ili tuweze siku kwa siku kuwa kama Kristo mwenyewe. Lakini je, Hilo linatendeka katika maisha yetu? Singependa turudi kwenye tafakari ya jana ya Noeli, labda turudi kwa mtakatifu wa leo ambaye ndiye Stefano. Huyu ni shahidi wa kwanza, ni mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya imani, kufa kwa ajili ya Kristo, na ni kati ya wale mashemasi saba. Anawekwa kwetu leo kama mfano, mfano wa kufundisha imani na kuitetea imani. Lakini huwezi kufundisha au kutetea kile usichokijua. Na yeye anapojitetea anatumia maandiko na si maneno yake. Na ndio maana Injili imetuambia tusiandae utetezi wetu, Roho Mtakatifu atatusaidia tuweze kutetea. Lakini lazima tuwe na kitu ili tuweze kukitetea, kuitetea imani yetu na kuifundisha imani yetu, kwa sababu lazima kutakuwa na watu ambao hawatakubali kupokea ukweli, na dunia yetu ndivyo ilivyo. Kila mmoja amejifanya ndio mwalimu wa ukweli. Watu wasiupokee ule ukweli wa Kristo. Wapinga Kristo wako na watakuwepo. Lakini je, sisi katika nafasi yetu kwa kumjua Kristo tupo tayari kumtetea? Jana tumesema kwamba Kristo amezaliwa duniani, mkombozi wetu amekuja, Mungu amewatembelea watu wake. Leo tunasema ni sikukuu ya kuzaliwa, lakini ni ya kuzaliwa Stefano mbinguni. Na mimi ningependa tutafakari mambo matatu tu ambayo tunapata kutoka kwa Mtakatifu Stefano, na zaidi sana katika somo la kwanza ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kama Stefano amezaliwa mbinguni, tukumbuke kwamba kuna gharama za kuzaliwa mbinguni. Ili tuzaliwe mbinguni, hatuna budi kulipa gharama kama zile alizozilipa Mtakatifu Stefano. Kwa hivyo kuna gharama za kumfuasa Kristo, kuna gharama za kuwa Wakristo. Kuwa Mkristo sio kazi rahisi. Kuwa Mkristo sio kazi nyepesi, wala sio jambo nyepesi. Si tu kwamba kujitahidi kwa watu wema tunaoishi vizuri na wengine, lazima pia kubadilisha ulimwengu. Huu ndio wajibu wetu pia. Sio tu kubaki kwa watu wema wa Kristo, wema wazuri, lazima pia tujue tuna wajibu wa kubadilisha ulimwengu, na si kazi rahisi kubadilisha ulimwengu na namna zake ili ziuendee ukweli, zimfuate Kristo. Nadhani yeyote anaweza kusoma sehemu hii ya somo la Matendo ya Mitume tulisoma kama somo la kwanza. Kila mmoja wetu akiongozwa na Roho Mtakatifu anaweza kupata maudhui mbalimbali kutoka ukurasa huu wa hili somo la kwanza. Mimi ningependa nipendekeze tu angalau mambo matatu yatusaidie katika tafakari yetu. Gharama ya kwanza ni gharama ya msamaha, na gharama ya pili ni gharama ya kusali, na ya mwisho ni ile ya unyenyekevu. Gharama ya kwanza, ile ya msamaha. Tukumbuke kwamba sisi Wakristo, au niseme vizuri, sisi binadamu hatuwezi kuwa na imani pasi Roho Mtakatifu. Hatuwezi kusali pasi Roho Mtakatifu. Hatuwezi kupenda bila nguvu ya Mungu. Hatuwezi kuacha dhambi na vishawishi pasi neema ya Mungu. Kwa hiyo katika yote tunahitaji neema za Mungu, hata kusamehe. Kusamehe ni kazi ya kimungu, na anayeweza kusamehe ni yule anayesukumwa na Mungu na nguvu ya Mungu na si yeye. Na anayesamehe anasamehe kwa sababu anajua kupenda. Huwezi kusamehe kama hupendi, na huwezi kupenda kama mwenyewe hupendi. Na nani? Na Mungu ambaye anakupa neema inayokuwezesha wewe kumpenda mwingine, inayokuwezesha wewe hata kumsamehe mwingine, neema hiyo inayokuwezesha wewe hata kuacha vishawishi na kuacha hata dhambi. Na hivi kuna gharama yake hapo.
Na gharama hiyo, kwa vile neema zinatolewa bure, Mungu hatulipishi chochote, na neema za Mungu tunazipata kwa njia ya sala na sakramenti. Inategemea na hali yetu ya ndani na utayari wetu wa ndani wa kumruhusu Mungu atubadilishe. Hapo unaweza kutenda haya mambo ya kimungu. Stefano katika kifo chake anamwiga Kristo, anawasamehe watesi wake. Bwana, usiwahesabu dhambi hii, uwasamehe. Na Yesu pale msalabani alitamka maneno haya haya, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Ndugu zangu, tunaweza kufanyiwa mabaya, tunaweza kunenewa mabaya, lakini kumbe Yesu anatufundisha kitu kimoja. Unapofanyiwa ubaya na kutendewa ubaya, jua kabisa anayekutendea hakujui na hawajui wanalolifanya. Bwana uwasamehe, hawajui watendalo, na kwa sababu pia hawanijui, na ndio maana wanatenda wanayotenda. Na hivi msamaha ni gharama ya kumfuasa Kristo. Huwezi kuwa Mkristo bila kutoa hii gharama ambayo ni gharama ya upendo. Gharama ya kumfuasa Kristo ni pamoja na msamaha. Watu hujiandaa kusamehe, inawezekana wapo, lakini walio wengi hawajiandai kusamehewa, hawajiandai kusamehewa. Ndio wale ambao tunasema wana dhamiri ambayo bado inawachokoza hata kama amesamehewa. Wana ile wanasema conscience ambayo ni guilt. Hata kama umesamehewa lakini huko tayari kupokea msamaha. Lakini kuna wengine ambao hawaombi kabisa msamaha. Labda sisi tungejihoji sasa na kwamba kama tunasamehewa, tunapokea msamaha, na je, tupo tayari kutoa msamaha? Kufanya makosa ni jambo la kibinadamu, na sisi tunatenda dhambi kwa sababu ya udhaifu wetu wa utashi. Ni hapo tu, ni udhaifu wa utashi unaotufanya sisi tutende makosa. Na hivi kufanya makosa ni jambo la kibinadamu, kusamehe ni jambo la kimungu. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya mshairi wa Uingereza Alexander Pope aliyesema hayo maneno kwamba kufanya makosa ni jambo la kibinadamu, lakini kusamehe ni jambo la kimungu. Lakini tujue pia kuendelea kutenda makosa bila kuacha ni jambo la kishetani tu, kwa sababu ni jambo la kibinadamu. Yaani ukajustify, ukahalalisha makosa yako na udhaifu wako tu kwa sababu wewe ni binadamu. Kuendelea kuishi namna hiyo sio jambo wala la kibinadamu wala si jambo la kimungu, bali ni jambo la kishetani. Yesu alivyowasamehe waliomkosea, alifanya jambo la kimungu. Alifanya jambo la kimungu na kutualika na kutufundisha hata sisi tufanye hivyo, na wala hakutaka kulipa kisasi. Wanasema William Shakespeare aliandika katika kazi zake nyingi ambazo ameziandika, The Tempest. Ukisoma ile kazi aliyoiandika, anasema Prospero alipopewa nafasi ya kuwaadhibu wale waliokuwa wamemtesa, wamemuondoa katika nafasi yake, alijibu akasema, tusitwishe mzigo mioyo yetu kumbukumbu ya mambo yaliyopita. Kwa tafsiri rahisi, tusibebe mizigo isiyo na maana katika dhamiri zetu tu kwa sababu tunakumbuka kwamba kuna watu wakati fulani wametutesa na pengine tumetoa machozi kwa sababu ya watu hao. Anasema tusitwishe mzigo mzito kumbukumbu za mambo yaliyopita. Ndugu zangu, katika masuala haya, katika mahusiano yetu, haya mambo yapo, yanaweza kutokea, na hapo ndipo inapohitajika imani na neema ya Mungu, kwa sababu kununa kwetu, hata ukinuna hakubadilishi historia, hata ukikasirika bado huwezi kubadilisha chochote.
Hata ukilaani hakiwezi kutokea chochote. Ukidhani kwamba yule aliyekutesa labda umelipa, unadhani kwamba inatosha. Hata ukitukana, ukirudisha, huwezi kubadilisha historia. Lakini kusamehe kunabadili historia, kwa sababu kunapunguza wabaya, na wewe huyu mtu mbaya kwa kulipa ubaya. Na hivi kusamehe kunabadili historia, hakuongezi idadi ya watu wabaya, lakini kulipiza kisasi kunaongeza idadi ya watu wabaya. Na Wachina wana msemo, wanasema ukitaka kulipiza kisasi chimba makaburi mawili, kwa sababu hakuna anayepona katika kisasi, hakuna anayepona. Na hivi ndugu zangu, hii ni gharama. Na Yesu alisema jifunzeni kwangu. Tumuone Kristo kama ndiye mwalimu wa msamaha. Tujifunze kusamehe na tuamini kabisa kwamba inawezekana. Inawezekana kusamehe, kwa sababu pia inawezekana kupenda. Lakini yote lazima kuomba neema za Mungu. Na hivi maneno kusamehe iwe ni istilahi ya kawaida kabisa katika mahusiano yetu. Tujifunze, na familia zetu ziwe ndio shule za upendo, shule za msamaha. Na katika kula kosa, kama ni usiku, basi neno msamaha ndio ni neno linalofuata kama vile ingekuwa ni asubuhi. Kuomba msamaha na kukubali kupokea msamaha ni tiba. Karl Menninger, huyu ni daktari wa magonjwa ya akili, alisema kwamba kama angeweza kwenda kwenye hospitali zote za wagonjwa hawa wagonjwa wa akili, akaambiwa mmesamehewa, anasema asilimia 75 wangepona siku inayofuata. Na hapa tuna mtaalamu wa saikolojia, kama mjui, Father Jaifa ndo anasomea mambo haya, mkamuulize, yeye atafafanua zaidi. Anasema hawa watu wangeambiwa kwamba wamesamehewa, anasema asilimia 75 kesho yake wangerudi makwao. Kumbe oneni jinsi kuomba msamaha na kusamehe kunaweza kuleta tiba. Vinginevyo unaweza ukafa polepole, na pengine ndio kurukwa na akili au kuwa na magonjwa ya akili kama anavyosema wataalamu. Wanasema kumbe katika hilo kuna mengi katika kuomba msamaha na kusamehe. Hizi ni tafiti alizofanya huyu mwanasayansi na huyu daktari wa magonjwa ya akili. Tusifike huko tu kwa sababu tumekosea au kwa sababu ya kiburi chetu tumeshindwa kuomba msamaha. Gharama ya pili ni kusali. Wakati Stefano anauawa alikuwa amepiga magoti, amesali, na tumeambiwa alikuwa ameinua macho yake juu akisali. Wanasema mashaka huwa yanatazama nyuma, wasiwasi huwa unatazama kushoto, kulia, pembeni, lakini imani huwa inatazama juu. Kusali nayo ni gharama, na pengine katika maisha yetu mambo mengi hayaendi kwa sababu ya kutokusali. Na niongeze neno jingine la ziada, sio kusali tu, kusali sana. Mtakatifu Mother Teresa alikuwa anasema pia tuhesabu muda tunaotumia kusali. Na pia kusali, tukumbuke, sio kumshawishi Mungu. Unahangaika kumshawishi Mungu afanye yale unayotamani. Zaidi kusali ni kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwetu ni yapi, ili uweze kuendana naye. Yeye anajua hata kabla, anataka tu moyo wetu wa upendo ujifunue kwake na kwamba yeye anaweza. Na hivi hii ni gharama mojawapo, kusali, kumtegemea Mungu na kutokuwategemea wengine. Ni gharama kwa sababu kusali nayo sio kazi rahisi. Kuja hapa kanisani asubuhi pengine kwa wengi sio rahisi. Asubuhi pengine kusali sio rahisi, hata kuja Jumapili.
au hata muda. Inawezekana tungeambiwa tukae saa nzima kimya hapa kanisani kuabudu mbele ya Yesu Ekaristi, wengi wetu pengine tungeshindwa. Kuna gharama yake, na ni gharama ya upendo. Wanasema yule unayempenda unaweza kukaa naye masana masana, wala usione machoka, wala usione kama anakuboa. Lakini inawezekana kabisa pengine kwa kukurupuka katika sala zetu, ndio maana pengine hatusikilizwi, na kwa sababu pia hatujui kwamba kusali lazima ujifunze kusali, ujue kusali, namna ya kusali nini, uombe kwa namna gani. Na hivi ni gharama pengine tusiojua, na pengine tunaichukulia kirahisi tu kwenda kanisani. Zamani kwenye tafsiri ya zile sheria za kanisa ilikuwa inasema kuhudhuria misa takatifu. Sasa kuhudhuria na kushiriki ni tofauti. Baadaye ikaletwa tafsiri kwa shiriki. Kuna gharama hapa kanisani, sauti zinaweza kuwa za wachache, kwa sababu wengine wanaona amechoka au wanaona sio kitu chake. Kuna gharama kusali na lazima kujifunza, na kila siku ionekane kama ni siku ya kujifunza zaidi kusali. Na hivi ni gharama ambayo anatufundisha Mtakatifu Stefano leo. Mbinguni wapo wanawake, wapo wanaume, wapo watoto, wapo wazee, kila mmoja ameitwa kwenda mbinguni. Lakini tukumbuke kwamba kila mmoja wetu lazima ajibidishe kuitafuta mbingu. Wanasema we are beggars of heaven, sisi ni omba omba wa mbingu. Kila mmoja ajibidishe kufanya hilo, kwa sababu hakuna anayekunywa dawa kwa niaba ya mgonjwa. Wewe mwenyewe. Na Yesu kwenye ile Injili ya wale mabikira watano wenye busara na wasio na busara, anambia nendeni kwa wauzao. Hakuna anaweza kuungama kwa niaba yako. Nenda kwa wauzao ambao ndio mapadre, viongozi wa dini, wakusaidie ili uweze kurudi katika ile hali ya kwanza. Na hivi kujibidisha kusali. Na mwisho ni gharama ya unyenyekevu. Biblia au sehemu tulosoma inasema akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa. Kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu. Na hivi gharama ya kumfuasa Kristo ni pamoja na unyenyekevu. Na kuna sababu nyingi za kunyenyekea. Kwanza, sisi ni cha kupewa. Kila kitu tumepewa. Sisi ni cha kupewa. Nani anayekupendelea wewe leo? Una kitu gani wewe ambacho hukupewa? Na ikiwa umepewa, ya nini kujivuna kana kwamba hukupewa? Haya si maneno yangu, bali ni ya Mtakatifu Paulo kwa Korinto. Sisi ni cha kupewa. Kwa hiyo majivuno ni kazi bure, ubinafsi, wivu ni vitu ambavyo kwa kweli kimsingi havina maana na pengine vinaharibu maisha yetu. Sisi ni cha kupewa tu. Anayetoa ni Mungu mwenyewe kadiri ya hekima yake mwenyewe. Kinyume cha unyenyekevu ni majivuno na kiburi. Na mwandishi wa Mithali anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi na majivuno. Na unyenyekevu sio kujidharau, wala heshima tunayotoa wengine isionekane kama ni utumwa, bali ni kwa sababu ya ukomavu wa kiroho, hata kiutu. Unyenyekevu, na wanasema ni fadhila ya wale wenye nguvu, kwa sababu wasio na nguvu lazima watetee hadhi yao, au kwa vile walivyo navyo au walivyo, ili kusudi wape heshima. Na hivyo analazimisha, lazima ajiwekee kiburi kama kinga. Lakini asiye na cha kupoteza ana unyenyekevu, hana cha kupoteza. Ila aliye na cha kupoteza lazima ajifiche katika kiburi. Na Waswahili wanasema usijivune sana, kinakudanganya kioo. Usijivune, usijivune sana, kinakudanganya kioo. Kioo kinaweza kuwa kitu chochote kile, kinakudanganya hicho ulicho nacho na vile unavyofikiri jinsi ulivyo. Dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni ni majivuno. Lucifer alitenda dhambi hiyo ya majivuno na aliangushwa kutoka mbinguni, kama tunavyosoma katika kitabu pia Cha Nabii Isaya kwamba jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni, wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri, jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyeshinda mataifa. Unyenyekevu. Na wanasema chini ya kila kosa kuna majivuno, chini ya kila kosa kuna majivuno. Basi ndugu zangu, haya mimi nimependa tushirikishane ili sherehe ya leo iweze kuwa na maana. La kwanza, tujifunze unyenyekevu, tujifunze kusamehe na kusahau, tujifunze kusali, tujifunze kuitetea imani yetu kwa ujasiri kama alivyofanya Mtakatifu Stefano. Tumsifu Yesu Kristo.